Hakuna kilema kweli akaombewa akapona. Wale wote ni vilema feki. Kama kweli vilema wanaombewa wakapona, waende Muhimbili, hospitali ya taifa, wasimame Muhimbili, waseme kwa jina la Yesu, wote mlioko Muhimbili tangu sasa mmekwisha pona. Wakurupuke na magodoro yao safari. Serikali watawapa bajeti ya mwaka mzima upande wa afya. Vilema hawa tunatengeneza sisi, na mimi unaniona na miendo 16 nikitembea hapa kama kilema, nimefundishwa ndani ya chuo cha Kanga Bible College. Abana hawa vilema, mimi ni mzima, sio kilema. Naomba tuangaliane hapa. Mimi ni mzima, sio kilema. Mimi ni mzima, si kilema, lakini nina uwezo wa kujibadilisha miendo tofauti tofauti. Naamini kabisa ndio msemaji wa kwanza Tanzania kuonyesha haya mambo. Naamini hivyo, nadhani waziri wenzangu watakuwa mashahidi. Hawa vilema ni vilema feki. Hawa vilema sio kweli. Kina mama msije mkaritadi, kina baba msije mkaacha dini yenu, maana baadhi ya Waislamu mko mguu ndani mguu nje, mnayaona huko mnaritadi. Utamkuta mtu anatafuta uhalali wa kuhalalisha lile jambo. Utamsikia wallahi, wale wanakosea sehemu ndogo tu, lakini sehemu kubwa wanapatia. Njoo kwa jina la Mungu aliye hai. Angalia hapo sasa. Njoo kwa jina la Mungu aliye hai. Huu ni wakati wako. Njoo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hii ni part 1. Sikia? Unaona mguu unavyoanza eh? Njoo, unaona unavyoanza eh? Njoo, unaona unavyoanza eh? Njoo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hii ni part 1. Part 2. Mikono yangu ni mizima. Mikono yangu ni mizima. Tutengeneze mkono. Inatengenezwa. Mkono wangu ni mizima, lakini nayo tukaitengeneza. Mkono unatengeneza. Unaona? Tengeneza mkono. Unaona mkono? Njoo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fungua mkono wako. Fungua mkono wako. Shetani achia mkono. Fungua mkono wako. Unafungua. Funguka. Haleluya, nimepona. Ndio mnaona kwenye TV. Hii ni michezo. Hii ni michezo. Hakuna kilema kweli akaombewa akapona.